Mnasumbuliwa na masoko. Soko hapa kwa Kidagala hawana mataa, Mgeo hawa soko lao hawana mataa. Yule akija atasema nitawawekea kama ambavyo niliweka soko Marungu. Wewe Hanangwa, wewe Hanangwa, wewe uliweka soko Marungu? Soko Marungu soko limejengwa yeye akiwa gerezani, na ushahidi huu hapa, ushahidi huu hapa. Mwenye macho asome aone. Mwaka 2018 Zitto akiwa na balozi wa Denmark wamekwenda ambapo soko Marungu lilipo pale kuona pavement zinavyowekwa. Yeye na manispaa ndo alipigania, kwa sababu yule bwana mkubwa ile ilikuwa ni kata yake, akabeba ule umaarufu, nilijenga mimi. Sisi tunajua misingi ya uongozi, wala hatupiganii kwamba tulijenga sisi, tulijenga sisi. Tunaridhika. Mwami Zitto Zuberi Kabwe alipambana na manispaa, soko likapatikana, tunatulia. Tunajua wana Kigoma, mnajua. Akienda huku mtajengea soko Marungu, mtajenga kama nilivyojenga soko Marungu, mtajenga kama nilivyojenga soko Marungu, soko Marungu, soko Marungu. Akienda huku soko Marungu, wewe bwana mkubwa wewe. Wana Kigoma, wana Buhanda, uchaguzi huu ni wa kuamua heshima ya mji wetu. Uchaguzi huu ni wa kuamua heshima ya mkoa wetu. Uchaguzi huu ni wa kuamua heshima ya kiongozi wetu Mwami Zitto Zuberi mwana wa Kabwe, na tutashinda mapema sana. Wanajisifu kwamba mimi nina mahela, anagawa hela, sema gawa gawa. Watu wa Kigoma wanajua pumba na mchele. Pumba tutawapa kuku, mchele tutakula ubwabwa. Twendeni tukafanye maamuzi. Lindeni viparata vyenu. Wananunua viparata vyenu ili msipige kura, ili kupunguza kura za Zitto. Lindeni viparata vyenu, msidanganyike kwa 2000, msidanganyike kwa 5000. 5000 haitokusaidia kwa miaka 5, haitokuja kutatua changamoto ya miundombinu, haitokuja kutatua changamoto ya maji, haitokuja kutatua changamoto ya NIDA na uraia, haitokuja kuwateteeni. Chagueni viongozi mahiri. Zitto amekuwa mtetezi wa watu wote, wakina mama, vijana, wavuvi, amekuwa akiwasemea. Kawasemea wavuvi mlipokuja kunyanyaswa, na ni kazi ataendelea nayo katika maeneo tofauti tofauti na makundi tofauti tofauti.
Tungependa tufahamu sasa wale ambao wamechomewa nyavu zao na vyombo vyao, ambao serikali sasa hivi imebadilisha sera yake, serikali itawalipa namna gani? Kwa sababu ni watu ambao wameshaingizwa kwenye umaskini, na ningependa kwa kweli tuweze kuhakikisha ya kwamba jambo hili linashughulikiwa vizuri. Mheshimiwa Mwenye
Wavuvi anawasemea. Leo wafanyabiashara wa Rasini wanafukuzwa. Sema wamefukuzwa, sisi hatupo. Tukiingia wafanyabiashara wa Rasini Kibirizi hawawezi kufukuzwa, kwa sababu sisi kwa miaka hii 5 hatuko kwenye madaraka, hatuna manispaa, hatuna wabunge. Sisi tuliwashauri kwamba nyie simtumie akili ndogo tu. Maeneo ambayo wafanyabiashara wa Kibirizi walikuwa wanafanya biashara zao kumejengwa bandari. Sasa kama nyie ni viongozi mnajali maslahi na ustawi wa watu, ile eneo la Kibirizi hapa Rasini ni la mtu, alikuwa tayari kuliuza, serikali ikakataa kununua, ikasema haina hela.
Mwishoni ni tarehe 30 mwezi wa 9. Hii familia